Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo wa kuvutia ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. E bwana, kama umeyafurahia matokeo ya leo, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana. Katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kupata bao dakika ya 39 kupitia kwa Heritier Ebeneza Makambo akipiga acrobat, yani tikitaka, mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina Khalid Aucho kumpigia penetration pass. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi hiko cha kwanza tumeweza kumshuhudia mchezaji wa klabu ya soka ya Mbeya City team captain Mpoki Mwakinyuke aliweza kupewa red card mara baada ya kumkanyaga Jumaa Shabani Soda Bemba makusudi, na mwamuzi wa katikati akaweza kumzawadia kadi nyekundu. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Mbeya City iliweza kupata mkwaju wa penati na mkwaju huo ulipatikana dakika ya 48 mara baada ya team captain Bakari Nondo Mwamnyeto kuunawa mpira na refari wa katikati akaweza kuamuru kuwa penati, na penati hiyo ikapigwa na Joseph Semuju, mchezaji ambaye alikuwa machachari sana kunako kikosi cha Mbeya City na kuiandikia klabu ya soka ya Mbeya City bao la kwanza. Na kwa upande mwingine siku ya leo Yanga Sports Club waliweza kuanza na kikosi ambapo golini alikuwa Djigui Diarra, namba 2 Juma Shabani, namba 3 ni Yasini, huku namba 4 akicheza Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 ni Dickson Job, huku namba 6 akicheza Ibrahim Bacca, namba 7 ni Bangala, 8 ni Aucho, 9 ni Sure Boy, 10 ni Ushindi, 11 ni Heritier Ebeneza Makambo.